Mwambie Bwana, masela
Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 haleluya.
wanaimba mbele zako Bwana, wakisema haleluya. Mwambie Bwana maneno ya kinywa chako, sifa na utukufu ni
Amina.
Kwenye kiti cha enzi kule mbinguni, Mungu anasemeshana na malaika zake kwamba umemwona Harrison mwizi.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Yes.
Sasa sijasema Harrison ni mwizi, ni mfano.
Ndio. Amina. Amen.
Sasa ni bora aseme ima kwamba Harrison ni mwizi, lakini Mungu mwenyewe, malaika wenyewe waseme Harrison ni mwizi, hiyo laana haiwezi kufutika.
Ndio. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Nasoma kitabu cha Malaki mlango wa 3 fungu la 10 hata la 12. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Fungu la 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Fungu la 12. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakula nchi ya kupendeza sana, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Amen.
Matoleo, na ameahidi kutufungulia madirisha ya mbinguni. Madirisha ya mbinguni yakifunguka kwetu kwa sababu ya utoaji, hakika huko mbinguni zitatoka baraka nyingi na upendeleo katika kazi, uchumba, kazi, ndoa na chochote kinachotuhusu. Ni lazima kuliko kupokea.
Ni lazima kutoa kuliko kupokea. Hapo kuna neno limesahaulika. Haleluya.
Amina.
Mungu anamwambia Nabii Malaki ya kwamba nijaribuni muone kama sintawafungulia milango na madirisha ya mbinguni.
Amen. Amina.
Milango aliyokuwa ameisema kwa Nabii Malaki ilikuwa ni milango ya baraka, ni milango ya uponyaji, ni milango ya kufanikiwa, ni milango ya kuinuliwa.
Amen. Amina. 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 Amen.
Nijaribuni muone kama sintawafungulia milango na madirisha ya mbinguni.
Ndio. Amina.
Kumbe mara nyingi sana milango ya biashara zetu imefungwa kwa sababu hatujamjaribu Mungu.
Amina. Amen. Ndio.
Na tunamjaribu kwa njia gani?
Amen. Ndio.
Tunamjaribu kwa kutoa zaka ya fungu la kumi.
Amina. Amina.
Ameendelea kutoa neno lake akimwambia Nabii Malaki, nitahakikisha ninakuwa mlinzi wa mali zenu, nitamkemea yule alaye.
Ndio. Amen. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Alaye maana yake ni wale chuma ulete, ni wale wachawi ambao wanatafuta kuharibu biashara yao, wanatafuta kuharibu kazi yao.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Watu wengi wamepoteza mitaji kwa sababu ya kutokuwa waaminifu.
Amen.
Watu wengi wamepoteza kazi kwa sababu ya kutokuwa waaminifu.
Amina. Kabisa. Amina.
Unapofanya kazi ukalipwa mshahara, sehemu ya kumi sio ya kwako, ni sehemu ya Mungu.
Amen. Ndio. Amina.
Ni lazima mpeleke nyumbani mwa Bwana ili kiwepo chakula nyumbani mwake.
Amina. Ndio. Amina.
Chakula anachokisema maana yake ni watumishi wake waweze kuhubiri Injili kwa ukamilifu, waweze kulitoa neno la kushibisha watu.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Kama ndani ya nyumba ya Mungu hakuna chakula ambalo ni neno la Mungu, maana yake utakuwa na utapiamlo wa kiroho ndani yako.
Ndio. Amina. Amina.
Ukishakuwa na utapiamlo wa kiroho, maadui ni rahisi kukushambulia.
Amina. Amina.
Wakituma kombora lazima litakupata.
Ndio. Amina.
Wakiweka mtego, mtego utakunasa.
Amina.
Wakituma mauti, ni rahisi sana mauti kuingia.
Amen. Amina.
Asilimia kubwa ya magonjwa tuliyonayo si kwa mapenzi ya Mungu, bali ni kwa mapenzi ya maadui zetu, ni kwa mapenzi ya wachawi, ni kwa mapenzi ya shetani.
Ndio. Amen. Amina.
Na hii yote ni kwa sababu milango na madirisha yetu yamefungwa.
Amina. Ndio. Amen. Amina.
Hakuna mkemeaji.
Kabisa.
Kila wakitaka kukusogelea wanaingia
Ndio.
Mungu atakuwa mlinzi wako, ataweka malaika walinzi. Kila wakitaka kusogea wanakemewa, wanaambiwa usikamate hapo, usiguse hapo, huyo ni wa kwangu, mwaminifu wangu, anatoa zaka, anatoa dhabihu, anatoa sadaka. Usisogelee genge lake, usisogelee cheo chake, usisogelee ndoa yake. Na hata utakapokuwa na mchumba hawawezi kuvunja uchumba, kwa sababu una ulinzi wa Mungu.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie. Mungu ameenda mbali zaidi, akamwambia Nabii Malaki, je, mwanadamu atanibia mimi?
Amen. Amina. Kabisa Baba.
Wakati huo watajiuliza, sisi tumemwibia Mungu kwa namna gani?
Ndio. Namna gani?
Anawaambia watakapojiuliza namna hiyo, utawaambia wameniibia mimi zaka, na sio wale chokoraa wa mtaani, bali mwizi.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Hata wewe unaweza ukawa ulishamwibia Mungu. Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina. Amina.
Unaposikia mwizi, Mungu anadiriki kuita watu wezi ni kwa sababu ya zaka ya fungu la kumi.
Amen. Amina.
Sadaka zote unaweza usitoe, usiitwe mwizi, lakini usipokuwa mtoaji wa fungu la kumi, si kwa wanadamu kwamba ndio utaonekana mwizi.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Kwenye kiti cha enzi kule mbinguni, Mungu anasemeshana na malaika zake kwamba umemwona Harrison mwizi.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Yes.
Sasa sijasema Harrison ni mwizi, ni mfano.
Ndio. Amina. Amen.
Sasa ni bora aseme ima kwamba Harrison ni mwizi, lakini Mungu mwenyewe, malaika wenyewe waseme Harrison ni mwizi, hiyo laana haiwezi kufutika.
Ndio. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Laana yake ni mbaya.
Ndio.
Utajifungia milango ya baraka zako, utatafuta hata chakula utakosa.
Amina.
Ni kwa sababu
Amina.